Ni jinsi gani unaweza ukajenga rental units au frame au maduka ya kisasa ambapo unaweza ukayatumia for multi-purpose kwa matumizi tofauti tofauti ya kibiashara. Karibu leo Swahili Units tunashare na nyie story ya ujenzi wa jengo letu hili la kisasa kabisa, linapatikana hapa maeneo ya Goba, panaitwa kwa Ndambi. Tumeruka hatua nyingi ili mradi tuweze kufikisha hii story kwa muda mfupi, lakini nayo upate idea. Kwa hiyo frame za kisasa ambazo zinaweza zikatumika kama maduka au kama ofisi au kama matumizi mengine yoyote yale ambayo yanakuwa ni ya kibiashara, zinajengwa kama hivi unavyoona. Hii tumejenga inakuwa na floor moja pamoja na rooftop. Manake ground floor kunakuwa na frames ambazo zitakuwa ni kwa ajili ya maduka au ofisi. First floor kutakuwa ni the same thing, kutakuwa na frame ambazo ni maduka au ofisi. Lakini kizuri ambacho kinasababisha uweze kufanya biashara yako itembee haraka, hizo frames ziondoke haraka, ni kuifanya jengo kwanza liwe na mvuto. Lakini pili, frame kama unavyoona kwa ndani hazina kuta za kutenganisha zile. Kwa hiyo mtu anakuwa na uhuru wa kutumia hilo eneo kwa jinsi anavyoweza yeye. Lakini nilivyokuwa naongelea upande wa urembo, nilikuwa naongelea pia hata wakati wa kupiga plaster. Kama unavyoona hapa nakagua plaster yangu kwamba imenyooka. Unaweza ukafanya vitu kama hivi. Tumeweka decorative columns ambazo hapa niko juu ya hizo columns. Hizi ni decorative columns kama unavyoziona zimelala kidogo ili kuleta mvuto tu wa hili jengo, kuleta mark kwamba ukiangalia hili jengo, hizi nguzo hazipatikani kwenye majengo, kila jengo unaweza kukuta lina nguzo kama hizi. Kwa hiyo inaleta ubunifu au uzuri fulani. Unaweza ukaona mwenyewe jengo hili linavyoanza kupendeza, jinsi muda unavyoenda ndio wewe unazidi kuliona linavyozidi kunoga. Kwa hiyo kuna huo urembo sisi tunaita architectural details ambazo sasa zinasababisha jengo liweze kupendeza. Rooftop tulimshauri mteja apafanye wazi, ambapo anaweza akapata mpangaji wa restaurant au mpangaji wa bar na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tumeandaa mazingira ya aina hiyo huku juu kwamba tunaweza kupata watu wanakuja hapa juu wanapata 1 2 3. Kuendelea katika details za kulipendezesha jengo, tulifanya red brick cladding. Huu ni urembo wa kutumia tofali za kuchoma hizi nyembamba. Lengo ni lile lile, kuendelea kulifanya jengo lipendeze, lisiwe la kawaida na lizidi kuvutia. Kama unavyoona frames zilivyo kubwa. Zile nguzo zetu tumeziwekea marble sheet na naona nafasi ya frame ilivyo kubwa. Mtu anaweza kufanya vyovyote vile. Hapa tunaendelea kufanya detailing ya hizi red bricks. Hiyo ndo unaiona ni marble sheet kwenye nguzo. Baadaye tunaanza kuweka vioo. Tumetumia 12 mm tempered glass ili kwamba ni vioo vyenye uimara na vinaweza kukaa muda mrefu. Baada ya kumaliza zile vurugu za ndani, tumeona tumeweka mambo ya alcobond, tumeweka mambo ya red brick, tukashapata na mpangaji kama unavyomuona. Ameshaingia hapo, ni watu wa TRA na jengo limekamilika kama unavyoona. Endelea kututafuta Swahili Units.